Na mtazamaji wa Mamboleo Online TV, bado tunaendelea kuzungumza na viongozi ambao walishiriki kwenye kikao hichi au mkutano huo ambao uliandaliwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Na sasa niko na Ameir Hassan Ameir ambaye ni mgombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwanza nishukuru Mambo TV kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza na wananchi wa Tanzania. Kwanza kabisa niwaambie tu wa Tanzania kwamba Chama cha Makini sisi tunashiriki uchaguzi na hatususi uchaguzi. Nikisema hatususi uchaguzi kwa sababu kama mimi Ameir tayari chama changu kimenipitisha kugombea urais wa Zanzibar. Lakini vile vile Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde tumemteua yeye atapeperusha bendera katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sisi kama chama tumejipanga kikamilifu kushiriki uchaguzi kwa nafasi za ubunge, wakilishi kwa upande wa Zanzibar na udiwani kote Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kuhusiana na TBC, kwa leo nimefarijika TBC kutuita kwa sababu ni mambo ya msingi, na kama mnavyojua TBC ni TV ya taifa, lakini vile wanasema ukweli na uwazi, na hili limetupa faraja kwa sababu leo hii wametuhakikishia kwamba kuelekea uchaguzi huu vyama vyetu vitashirikishwa kikamilifu, tutapata airtime kwa uhakika na vile vile bila ya upendeleo wowote. Kwa hivyo imani yetu kama chama na sisi kwamba watatekeleza yale ambayo wametuambia, na kupitia mkurugenzi wao Mheshimiwa Rioba ametuhakikishia kwamba tusiwe na wasiwasi na yale malalamiko ambayo vyama wamevitoa, wamesema watafanya kazi. Lakini mimi niwaase tu sisi kama vyama vya siasa tuache matusi, kwa sababu siasa zetu sasa hivi zimebadilika. 4R za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zimetuwezesha sasa kuacha matusi. Tunapoelekea katika uchaguzi tuhakikishe kwamba hata kama tunakosoa tukosoe kwa hoja, lakini tuache malumbano ili tumalize uchaguzi huu kwa salama na amani, kwa sababu mwisho yote Watanzania sote tunahitaji baada ya uchaguzi tuwe pamoja. Lakini bahati mbaya sana vyama 18 tu ambavyo tumeshiriki kusaini maadili ni vyama ambavyo tunakwenda kushiriki uchaguzi. Kwa hivyo Watanzania pia na hili walijue kwamba vyama 18 ndio tumeshiriki katika kusaini maadili na ndio ambao sasa tunategemea wananchi wa Tanzania watatuchagua baada ya kutoa ilani zetu na sera zetu, na wananchi wao ndio wenye mamlaka na mandate ya kukata, kwa sababu wao ndio wana kisu cha kuchinjia. Nikisema kisu cha kuchinjia ni kadi ya kupiga kura, ambao wao sasa ndio wenye mandate hiyo ya kuchagua nani wanamtaka kuwaongozea Tanzania hii.
Ushirikishwaji wa chama chenu kwenye uboreshaji wa zile sheria za uchaguzi, lakini pia uboreshaji au kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutoa maoni na nini, kwa chama chenu ulikuwaje? Ulitolewa kwa urithishwaji wa kiasi gani?
Kwanza pia niwapongeze Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu katika mwaka ambao imefanya tukasema well done ni mwaka huu, kwa sababu tangu awali vyama vyetu vimeshirikishwa kikamilifu na sisi kama Chama cha Makini tumetoa maoni yetu, na bahati nzuri miongoni mwa maoni ambayo tumeyatoa yamechukuliwa. Kwa hivyo kwanza niwapongeze viongozi wa chama kupitia halmashauri kuu na kamati kuu, kwa sababu sisi kama chama baada ya kuambiwa kwamba tutoe maoni, tumekutana halmashauri kuu na kamati kuu tukapitisha maoni ambayo tunahisi haya kama tume watachukua na yakifanyiwa kazi basi yataboresha uchaguzi wetu. Kwa hivyo tuishukuru Tume Huru ya Uchaguzi, maoni yetu kama chama yamechukuliwa na tumefurahishwa kwamba tunakwenda kuwatekeleza sasa kwa vitendo. Na niwaambie tu kamati za maadili zipo, wale ambao watakiuka haya maadili basi kamati za maadili zifanye kazi yake, kwa sababu mwisho wa siku tunataka uchaguzi wa huru na wa amani. Na tumewambia Tume Huru kwamba atakayeshinda basi wamtangaze, kusiwe na ukakasi katika kutangaza mshindi, ili kuifanya Tanzania hii iwe na amani.
Sasa hivi ni mguu sawa, sio mguu pande tena, mguu sawa kuelekea tarehe 25 Oktoba 2025 uchaguzi mkuu. Nataka nikupe nafasi uzungumze na wana Zanzibar sasa. Yale pengine ambao uliyazungumza kwenye mkutano mkuu hawakuyapata vizuri. Leo nakupa option nyingine ya kuweza kuzungumza nao, unawaambia nini?
Au umesema kweli, sasa hivi ni mguu sawa, sio mguu pande. Na mimi niwaambie Wazanzibari, neema inakuja, neema ambayo mategemeo yangu kama Ameir na mategemeo ya Chama cha Makini, kwa sababu ninapokwenda kwa Wazanzibari tunakwenda na ilani ya Chama cha Makini, ilani ambayo imesheheni mambo chungu nzima. Mimi nimeshasema kila Mzanzibari ambaye amezaliwa Zanzibar anaingia katika database atapata shilingi 500,000 posho ya kila mwisho wa mwezi. Kuna baadhi ya watu baada ya kuona ile habari wametaka kuuliza hizi pesa zetu tuzipataje? Mimi niwaambie tu jamani, Zanzibar ni kisiwa na kisiwa ambacho kina utajiri ambao Mwenyezi Mungu atujalia. Zanzibar tuna bahari, bahari ambayo bado haijafanywa kazi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ameleta uchumi wa bluu, lakini uchumi wa bluu bado haujafikia kiwango. Sasa mimi niwaambie wananchi wa Zanzibar, Ameir, endapo mtamchagua kuwa rais wa Zanzibar, uwezo wa kuwalipa posho 500,000 kwa kila Mzanzibari atakayezaliwa Zanzibar. Hata umezaa mtoto leo, anaingia katika database na anafunguliwa akaunti na pesa hiyo inaingia katika akaunti yake, kwa sababu tunajua fedha ambazo hata juzi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tumesikia na makamu wa pili wa rais alisema kwamba Zanzibar sasa hivi inakushana shilingi ngapi. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeona mwanga ambao hata CCM wamerahisishia kuona kwamba ni kweli uwezo wa kuwalipa Wazanzibari 500,000 kwa mwezi upo. Lakini si hilo tu, nimewambia hata mshahara wa wafanyakazi wa Zanzibar. Naomba niwaambie Wazanzibari walioajiriwa serikalini hawafiki hata 160,000. Hawafiki. Kwa nini wasipate mshahara wa chini 1,500,000? Kwa hivyo mimi niwaambie Wazanzibari, ukiacha mambo hayo ya posho na mshahara, lakini katika swala la elimu, elimu ambayo itakuja Zanzibar ni elimu mtambuka ambayo mwanafunzi akimaliza form 2, akimaliza form 4, akimaliza form 6 ana uwezo wa kujiajiri, kwa sababu tunakwenda elimu ya mali inaingia madarasani. So, tofauti na sasa yapo shule zile za elimu ya mali, lakini nasema sasa elimu ya mali tunaipeleka mashuleni kote, shule za private na shule za serikali. Imani yangu ni kwamba uchumi utakuwa Zanzibar, viwanda tutajenga viwanda vingi, tutawakaribisha wawekezaji ili waje kuwekeza Zanzibar. Na Zanzibar ni kisiwa ambacho, visiwa ambacho Unguja na Pemba vina neema ambayo watu wengi wanataka kuja kuwekeza, lakini hawajapata chama sahihi cha kuwakaribisha kufika Zanzibar. Kwa hivyo Chama cha Makini niwaambie Wazanzibari watoe hofu, tujiandae na neema ambayo hakuna mtu atasahau.
Ulipata nafasi ya kushiriki kwenye ule uzinduzi wa ile ilani ya Chama cha Mapinduzi mwanzo mpaka mwisho. Ni watu wa research wanasema kuna kitu tunaita research gap, kwamba kuna sehemu ambayo unaona haijaguswa. Ni pengine ni sehemu gani ambayo unaona wewe CCM hawajagusa na wewe unataka utumie hiyo nafasi kama gap ya kuziba, kwamba ukienda kule kwa Zanzibar utaambia bwana 1 2 3 4, lakini kuna hichi cha tofauti, mimi nakuja kwa style hii.
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimeona CCM na ilani yao hajagusa hasa kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar kama nilivyosema ni kisiwa. Kisiwa ambacho zamani Zanzibar wakati huo tulikuwa tunategemea zao la karafuu na nazi. Lakini sasa hivi mazao hayo wananchi wa Zanzibar baada ya kuto kupata elimu ya uhakika, minazi wamekata, mikarafuu wamekata. Kwa hivyo sasa hivi Zanzibar tunategemea utalii, utalii ambao pamoja na kwamba Zanzibar imezungukwa na mahoteli katika bichi zote za Zanzibar nzima, lakini ukatizama Wazanzibari ambao ni wazawa wa Zanzibar wengi hawajapata nafasi ya kufanya kazi katika mahoteli. Nini Chama cha Makini ambacho ilani ya uchaguzi, ilani ya CCM hawajazungumza swala zima la kuwawezesha vijana wa Kizanzibari kuwafundisha katika masuala ya hotelia. Hivyo niwaambie Wazanzibari, Chama cha Makini kitahakikisha kwamba kila Mzanzibari anapelekwa kusomea mambo ya hotelia ili apate kazi za kihotelini, kwa sababu mahoteli yapo, lakini kwa bahati mbaya Wazanzibari wengi hawajasomea mambo ya hotelia. Kwa hivyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi hilo wamelisahau, lakini sisi chama chetu cha Makini swala hili lipo. Mimi niseme tu wananchi wa Zanzibar sasa hivi kama mimi nilivyokaa mguu sawa, basi na wao tuendelee kukaa mguu sawa, neema inakuja Zanzibar.
Nataka tugusie hapo kwenye numbers ambayo inafanya kazi kwenye mahoteli Zanzibar ni wazungu. Unahisi tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwenye lugha, kwa sababu ili uweze kufanya communication na uweze kufanya biashara na watu ni lazima uweze kuzungumza lugha ambayo wanazungumza. Huenda Kiingereza ikawa ni sababu.
Bahati nzuri Zanzibar si wazungu peke yao ndio ambao wapo watalii. Zanzibar sasa hivi kuna Waspanyola, Zanzibar kuna Wataliana, Zanzibar kuna Wachina, Zanzibar kuna kila lugha, kila mataifa yapo Zanzibar. Hivi ninachokuambia mimi mwenyewe nilikuwa hotelia, nimefanya kazi na Wataliana about kama miaka 7 mpaka 8 nimefanya kazi na Wataliana. Kitaliana utakijua wakati upo na Wataliana. Hivi ninavyokuambia Wazanzibari huko beach tunaita mapapasi ufukwe. Wanajua Kitaliana lakini hawajasomesha shuleni, wanajua Kichina ambacho hawajakisoma maskulini, wanajua Kifaransa tena wanakizungumza vizuri Kifaransa na hawajakisoma maskulini. Kwa hivyo mimi niseme ile interference ya mahusiano ya wageni na wazawa ndio wanapata kusoma hizi lugha. Kwa hivyo mimi niseme tu si sababu ya kwamba wananchi wa Zanzibar au vijana wa Zanzibar kuto kujua lugha ya Kiingereza ndio sababu ya kuto kupata kazi mahotelini. Sio kweli, kwa sababu kuna baadhi ya nafasi si lazima ujue lugha, lakini lugha itakuja baada ya wewe kuwemo katika hiyo sekta.
Kuna wale ambao pengine hawakupata nafasi ya kusoma shule moja kwa moja, lakini wapo mtaani na wanatamani kufanya kazi kwenye hayo mahoteli. Pengine unawatazama vipi? Unaweza ukawafungulia labda shule ambazo zitakuwa zinawezesha kuwafundisha hii lugha kwa urahisi, kwa sababu ni ngumu sana mtu kumtoa mtaani kwa sababu tu anajua hiyo lugha akafanya kazi kwa uaminifu kwenye kampuni au kwenye taasisi ya mtu mwingine.
Hujafikiria kuandalia hata kozi pengine miezi 6 kwa wale wote ambao hawakufanikiwa kufika shuleni?
Bahati nzuri kwa hili nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujenga shule nyingi za elimu ya amali, maana elimu mbadala. Lakini zile elimu mbadala wamezianzisha, hii ishu ya kusomesha vijana kujifunzisha mambo ya mahoteli haijaingizwa katika mtaala mzuri, na ndio maana tukasema zile elimu za amali ambazo ziko Zanzibar, Chama cha Makini kitaziboresha kuhakikisha kwamba yule ambaye hakusoma, hakupata nafasi ya kujiunga shule ya awali au primary au sekondari, tutawashawishi vijana hao wajiunge na elimu mbadala ambayo wao sasa wanajifundisha huko kila kitu, lugha watazisoma huko, mambo ya waiters watajifundisha huko, mambo ya F&B management watajifundisha huko. Imani yangu ni kwamba wananchi wa Zanzibar sasa watafaidika na mahoteli yaliyoko Zanzibar.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Ameir Hassan Ameir ambaye mkutano mkuu ulimpitisha kuwania kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikizungumza naye akijaribu kugusia mambo mbalimbali, amegusia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo leo kulikuwa na kikao hapa kikiwajumuisha viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, lakini pia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pamoja na shirika la utangazaji Tanzania TBC, hususan kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka 2025. Mimi ni Abu Twalib Mustafa Asante, tunajaribu kutafuta wengine tuweze kuchanganya ili tupate kitu kilichokuwa bora zaidi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.